Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea Dodoma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro imethibitisha kupokea miili ya watu 11 waliofariki katika ajali iliyohusianisha basi la abiria kampuni ya Fresta lenye namba za usajili T 415 DPP kugongana uso kwa uso na lori lililokuwa na shehena ya mifuko ya saruji kijiji cha mpakani mwa Dodoma na Morogoro. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 6 usiku barabara kuu ya Morogoro Dodoma, na tayari miili 11 ya watu waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, ambapo tayari miili ya watu wawili imetambulika ambao wametajwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi. Hamisi Isa Chombo ni miongoni mwa ndugu wa marehemu katika familia ya askari ambaye amefariki katika tukio hilo la ajali. Ameeleza namna alivyopokea taarifa hiyo ya kusikitisha.
Mama, Mungu tuone huruma sisi.
Okay. Kwa jina naitwa Dr. Kesi Abdul Ngarawa, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mnamo saa 5 hospitali tulipokea miili 11. Ndani yao kulikuwa wanawake watatu na 7 wanaume. Miongoni mwa 7 wanaume kulikuwa na mtoto mmoja anakadiriwa kwa kama na miaka 4-5 hivi. Katika hiyo ajali ambayo ilitokea huko Kongwa Silwa baina basi na lori kwa jana. Asanteni sana.
Je, labda kuna majeruhi yoyote dokta?
Mpaka hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Kwa taarifa za nilizopata kwa mganga mkuu wa wilaya wa Gairo, majeruhi mengi wamepeleka Kibaigwa na Dodoma.
Labda mpaka sasa hivi kama tunapozungumzia swala hili maiti hizo ziko wapi na labda kama ziko hapa, nini sasa kinaendelea kufanyika? Karibu.
Mpaka sasa hivi maiti ziko mochwari na wataalamu wa usalama wanaendelea na shughuli zao katika swala zima la kutambua miili ya marehemu na kuendelea kutoa taarifa husika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini miili tumehifadhi mochwari yetu ya hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Taarifa mlizipokea saa ngapi?
Taarifa mimi nimezipokea saa 12 asubuhi. Nimepigiwa simu na mpwa wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu. Ndio alionipigia simu kwamba mkwe wako amefariki, kapata ajali wilaya ya Kongwa. Naona baada ya kupata taarifa zile mimi nikawasiliana na vijana, ndio nikaja huku kuja kushirikiana nao.
Na marehemu alikuwa anatoka wapi kwenda wapi?
Marehemu alikuwa anatoka shughuli zake yeye, kazi anafanyia Dar. Sasa huku walimfuata mtuhumiwa, sasa sielewi walimfuata sehemu gani, lakini walipanda basi ile ya wanaita Fesa ile, ndio basi waliopanda. Kwa maelezo ya askari hapa, walikuwa askari kama wawili na wote wamefariki.
Hapa mnasafirisha kwenda wapi?
Walikuwa wanasafisha kutoka huku kwenda Dar.
Hapa mwili mnasafirisha.
Yaani kwa sasa mwili mna.
Kwa sasa hivi tunasafisha kutoka hapa kwenda Dar, lakini kwa maelezo ya mdogo wa marehemu inawezekana akaenda kaziko kwao Zanzibar, lakini mwili lazima ufike Dar es Salaam nyumbani kwake Buguruni.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya uaskari, maana umesema kwamba
Ni askari, yeye ni askari yuko Dar. Huko walienda kikazi kumfuata mtuhumiwa.
Poleni sana baba.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa niaba ya Kayuni Online TV tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.